Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye asiyobadilika kila wakati, yeye ni mwaminifu, ambaye basi ameweza kunipa kibali, ameweza na wewe pia msikilizaji wangu kupa kibali, uweze kuiona siku ya leo au tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili na tena sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kufika wakati huu au saa hii au kuiona siku ya leo tungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi nakualika ungane pamoja nami twende mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia asante kwa kuwa tumeelewa kwamba na wale ambao wamegeuza majina yao kuitwa marehemu, sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, lakini yote natendeka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi tumwambie Mungu asante, ili na tena tumulalike aweze kutujaza Roho Mtakatifu aje akaweze kutuongoza na kuwa kiongozi mkuu wa ibada ya maombi haya mahali popote unapokuwa, ili Roho wa Mungu aweze kuwa kiongozi wako wa kuweza kulitafakari neno la leo, itakapoweza kujenga upya, itakapoweza kuinua, itakapoweza kuinua imani yako. Karibuni tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie ashushe Roho Mtakatifu, tumwambie aje awe pamoja nasi ili tuweze kujua matakwa yake. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe Mungu usiobadilika, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukilitukuza jina lako. Jina lako ni jina lililo juu ya majina yote. Wewe peke ni mtakatifu. Tunasema asante kwa kutuwezesha na kutupa nafasi ya siku ya leo, kutuonesha mwangazo wa leo, kutufikisha saa hii kulingana na watoto wako walio katika mataifa tofauti. Lakini tumeelewa ni kwa fadhili zako, hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa, kuna ambao tumejionea na macho, lakini tunajua kwamba yote natendeka ni kwa mapenzi yako. Basi mimi na msikilizaji wangu, wakati ambao tunabakiza kuisha pa ugeneni, tuongoze katika njia zako, katika njia yako iliyonyoroka. Tufundishe hekima, tufundishe kutenda yaliyo mema kila wakati. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ambaye ndiyo sadaka iondoaye dhambi. Bwana Yesu, nakuja kwanza mimi binafsi, moyo wangu nauleta mbele zako Bwana, ukague, nipeleleze, peleleza moyo wangu, angalia inawezekana nimeukosea, weze kuniosha na kunitakasa, maana ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Bwana, usiniachilie kamwe. Angalia katika mawazo yangu, fikirio yangu, angalia kwa ajili ya kuwajibika kwa ajili ya watoto wako, angalia huduma ulioweka ndani yangu, kama naitimiza kama vile unavyotaka wewe mwenyewe, uweze kunitakasa mara ambapo Bwana sikuweza kutenda kama vile ungetaka nitende. Nioshe, nifinyange moyo wangu, usiweza nikajificha mbele ya uso wako, maana umenitambua kabla sijatungwa ndani ya mama aliyonizaa, kabla sijazaliwa. Na ndio maana ninasema nioshe, nitakase, nifinyange mahali ambapo umeona kwamba nimeukosea katika fikiria zangu, msemo wangu, huduma yangu, kama vile moyo wangu ufue, nami nitakuwa safi kama wewe ulivyo safi. Nitakuwa mweupe kama moyo wako ulio mweupe, Bwana Yesu. Asante kwa kuwa niamini kama umenifanya kiumbe kipya, basi na kunipa kibali kamili cha kusogelea utukufu wako. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninapoishi katika hapa ugeneni. Bwana Yesu, linda moyo wangu na kusihi usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili unifundishe akili yako, hekima yako, Asante Bwana Yesu, nikubalie niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti ambao wanajinyenyekesha chini ya kiti cha rehema. Wamekubali kufanya toba na msamaha. Wameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Bwana wa rehemu. Wametambua Yesu, wewe ndiyo bomba isiyokauka, wewe ndiyo kisima kisipokauka, damu yake ikauke ingali nafanya kazi. Rehemu mtoto wako wa kiume na kike ambaye anasogelea akisikitika, ameelewa aliyoyafanya, amehuzunika kwa haya ambayo ameyafanya, ameamuru mwenyewe kufanya toba na msamaha, amekisogelea kiti cha rehema. Basi ukamrehemu, ukamweke huru, ili maombi yake asiwe kizuizi, maombi yake aweze kupata kibali mbele yako, maombi yake aweze kusikilizwa na wewe Mwenyezi Mungu. Asante e Mungu wetu. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nasema asante tena kwa kibali cha siku ya leo, na ndio maana ninasema niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu na sio kwa mazoezi au sio kwa ajili nionekane, lakini Baba ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uimidiwe, ili watu waendelee kubadilika na kuendelea kukufuata, waendelee kuokoka kama utakavyo wewe mwenyewe. Na ndio maana ninakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze kama vile unavyotaka. Basi nitumie kama chombo, nisiseme ila wewe useme ndani yangu. Bwana, neno lako lisipunguke wala isiongezwe, lakini kama vile umekusudia uweze kulipitisha ndani ya midomo yangu. Asante Bwana Yesu. Achia Roho Mtakatifu awe kiongozi mkuu. Roho wako aniangazie na aniwezeshe. Asante e Bwana. Basi nipe leo ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Ninaomba tande neema juu yangu, mwangaza na wingu wako kafunike. Malaika wako wazunguruke maeneo haya na maeneo msikilizaji wangu alipo, maana ambapo ataenda kusikia neno lako. Bwana ukuwe pamoja naye, fungua moyo wake, moyo wa imani, ili neno la leo iweze kumwongezea imani tena, aiweze kumuinua tena, imupe kusonga mbele, imupe kuwa imara, ili na siku aweze kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Na siku moja nitapomaliza huduma hii, na ndipo nitasema nami nimefanya huduma. Asante. Ndio maana katika muda na saa hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, na nyamanzisha ibilisi na utawala wako wote na wamalaika wako wote. Usizuru, hautaweza kuzuru ibada ya maombi hii, na utamzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Karamasaka rikasaka rikata korokota rimasiko romokota, nafunga na kuteketeza kwa jina la Yesu. Usimuzuru. Tazama kinasikiliza ujumbe huu akiwa ndani ya gari, akiwa anatembea, akiwa shambani, akiwa ndani ya treni, akiwa anasimama, akiwa anatembeza baskeli yake, mahali popote akiwa kitandani, akiwa amekaa. Bwana, ninaomba ibilisi asikuwe na wakati wa kumuzuru, asimunyang'anye neno la leo, asipate nafasi. Milango yake imefungwa, utawala wake umefungwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi katika siku ya leo tunaenda kujifunza kuangalia lengo gani iliyomuleta au iliyomtuma Mungu kumtuma mwanake wa pekee hapa duniani. Basi nakulalika mtoto wa Mungu, basi nakulalika mtoto wa Mungu, karibuni katika neno la Mungu itakapotuongoze natoa katika kitabu cha Yohani sura hiyo ya 3, Injili takatifu ya Yohani, Injili takatifu ya Yohani sura ya 3. Nitasoma aya ya 16 hadi ya 19. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu Aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mwaminiye asipoteye, bali awe na uhai wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali aukomboe. Bali aukomboe. Anayemwamini mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Na hukumu yenyewe ndiyo hii: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia. Nimesema kwamba lengo kuu ambaye Mungu amemwacha mtoto wake au mzaliwa wa kwanza, mtoto wake wa pekee, ili aje ulimwenguni ni kwa ajili ya kunikomboa mimi na kukukomboa wewe. Mungu akumtuma mwanake aje kutuhukumu, lakini sisi wenyewe tunajihukumu kulingana na matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Inawezekana hujaelewa vizuri, lakini ni lazima uelewe upendo wa Mungu. Mungu ametuonesha upendo wa kwanza, ametufundisha upendo. Nani anaweza kumtoa mwanake wa pekee? Nani anaweza kumtoa mwanake hata sio kwa wa pekee, kuachilia mwanake auawe, aonekane kama amelahaniwa, atukananwe, atemewe mate, anyolewe nywele, akogotwe ndevu? Nani? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anamtuma mwanake wa pekee ili aukomboe ulimwenguni. Maana yake sio kukomboa ulimwenguni, maana anikomboe mimi na akukomboe wewe, kutoka atutoe katika ule utumwa na kutuweka katika nuru. Katika maneno mengine, na kutufungulia njia ya uhai. Njia ya uhai au njia ya milele imefunguliwa kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo Nazareti. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo ametuonesha. Je, nasi tunaupeleka katika wengine? Tunaonesha upendo wa Yesu. Tunajaribu kuiga ule upendo wa Mungu. Mungu ametupenda akajitoa mwenyewe. Mara ngapi ninajitoa kwa ajili ya mwenzangu? Mara ngapi ninajiachia mimi kwa ajili ya mwenzangu naye? Kila mara ninasema tuige upendo kutoka kwa Yesu. Yesu alipopita alitenda mema. Mungu akatupenda akamwachia mwanake ili nami niweze kukombolewa. Leo ningeitwa nani? Ningekuwa wa nani kama Yesu asingenikomboa? Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana kila mwaminiye asipoteye, bali awe na uhai wa milele. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mwaminiye, hawajasema kabila, hawajasema kutoka dhehebu fulani, hawajasema mtu gani, hawajasema mfupi, hawajasema mweusi, hawajasema mweupe, hawajasema ni yatima, ni mjane, ni nini. Lakini ninarudia tena, maandiko yanasema kila mwaminiye asipoteye, bali awe na uhai wa milele. Kulingana ulivyo, kama unamwamini Kristo, bila kuangalia wewe ni nani, ni mweusi, ni mweupe, ni mfupi, ni mwembamba, ni kabila gani, una uhai wa milele. Maana yake uliyomwamini ndiyo uhai wa milele. Haleluya! Yesu Kristu Nazareti, ambaye ndiye amejitoa kama sadaka kuja kuwa sadaka ya kuondoa dhambi zetu, dhambi zangu na dhambi zako. Ila ulikubali kumupa dhambi zako akufanye kiumbe kipya. Juzi nilisema ikiwa Yesu imo ndani yako, hauna hofu tena, hautaogopa mchawi, hautaogopa nini, maana aliyo ndani yake na nguvu, ni mfalme wa wafalme. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kwa siku ya leo na leo tena ninakuuliza kwamba umemwamini huyu ambaye amekuja kutukomboa, huyu ambaye amekuja kujitoa sadakani, umekubali kumpokea? Tazama, ukimpokea utafanana naye na utatenda, utaiga matendo yake. Ikiwa alikuwa naomba, utaenda kuomba. Alipopita Yesu ametenda mema, na wewe utatenda mema. Jifunze kwake. Tumusifu Yesu Kristo. Jifunze upendo wake, maana anayemwamini asihukumiwe, lakini asiyomwamini maana yake amekwisha hukumiwa, amekataa mwana wa pekee wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe ni mmoja ambaye amemkataa. Unaweza usema ninamwamini, simkataa, mimi nampenda, lakini ungali unaishi ndani ya uzinzi, ungali unaishi na kiburi, ungali na majivuno, ungali na jaruzi, ungali na wivu, hautaki watu wakuwe na maendeleo, ungali na wivu, ungali unaishi hata maisha ya ushirikina. Kuna watu baadhi hujawasamehe, kuna mtu umekataa kumsamehe, maana yake bado haujamwamini Kristo, bado hauo katika kundi kile ambacho kimemwamini. Maana yake ungali katika giza, na ndio maana amesema na hukumu uko hapa. Wasiomwamini amesema kwamba amekwisha hukumiwa, akasema na hukumu uko hapa, na hukumu yenyewe ndiyo hii: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu, maana matendo yao ni maovu. Mwanga umekuja ulimwenguni, maana Kristo amekuja kujitoa kama sadaka, amekuja kutukomboa, ama hakuja kutuhukumu. Lakini nimeshasema sisi wenyewe tunajihukumu kulingana na matendo yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Sisi wenyewe tunajihukumu kulingana na matendo yetu, maana amesema kwamba na hukumu ndiyo yeye, mwanga umekuja ulimwenguni, lakini binadamu, maana yake sisi tukapenda giza kuliko mwanga. Wewe umependa nini baba? Wewe baba ambaye unaisikia habari njema hii, umependa nini? Umependa nini? Umependa mwanga au umependa nuru? Tazama katika matendo yako. Wewe kijana, wewe binti, inawezekana ukiwa ngali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya ushirikina, hali ya usharati, hali ya uongo, ya kuogopa kusimamia ukweli, kushuhudia ukweli, ungali hali ya kula rushwa, hautosheke na mshahara wako. Umechagua nini? Umechagua nuru au umechagua giza? Tafakari we mwenyewe ndani ya moyo wako unapopata ujumbe huu. Na kabla sijakwambia, ungali unaishi katika hali ya wivu, ungali una wivu, ungali na chuki na kiburi, majivuno anayosababishwa na mali ambaye hautapeleka. Nimekuja mikono tupu na nitarudi mikono tupu. Na wewe umekuja mikono tupu. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, hata mtoto anarudia akiwa na mikono tupu. Na ndio maana leo nakushauri mtoto wa Mungu, tafakari huu ukovu ambao tumepewa kupitia Yesu Kristo, ambaye Huyu wokovu tumepewa, pokea Yesu Kristo ambaye amejitoa akuwe sadaka, akuwe sadaka ya kuondoa dhambi. Usiende bure kwako. Kubali ambao bado hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kubadilika. Kubali kuacha kujificha. Wengi wanajificha wake zao, wengi wanajificha waume zao na kufanya usharati na kwenda kumsaliti. Unamsaliti mume wako, unajificha akikuwa kazini. Unamsaliti mke wako, unajificha au unasafiri sehemu zingine ufanya uzinzi na wanawake wengine. Lakini Mungu anaona. Lakini Mungu, uso wa Mungu unakutazama, unakutazama unavyozidi. Kuna wakati ninasema, kuna wakati mwili wako hautaweza kufanya usharati, hautaweza kufanya uzinzi. Na wewe ambao ni mshirikina unaweza kusikia ujumbe huu, kuna wakati hautaweza, hata nguvu zako hazitaweza kufanya ushirikina. Tazama. Na tena kuna wakati utaongolewa katika ulimwenguni huu. Maana yake mimi na wewe ni msafiri. Maana yake kila mara nimefundisha, hatuna makao ya kudumu hapa duniani. Hapa tunaishi ugeneni. Mimi na wewe ni wakimbizi. Mimi na wewe ni wakimbizi. Hatuna nchi hapa, hakuna kudumu kwetu. Waliomwamini Kristo ni mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, Yesu anasema naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao. Kwa Baba kuna nyumba nyingi, kuna makao mengi. Isingekuwa hivyo ningewaambia, lakini nitarudi kuwachukua ili nilipo mukuwepo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, katika siku ya leo neno hili kaweza kukusaidia ukubali uchukua maamuzo, ukatale kutumikia mabwana mawili. Kubali Yesu, kubali kumkabidhi Yesu maisha yako na maisha yako yatabadilika. Usiseme kwamba nikiacha ukahaba sitakula, nikiacha uchawi maisha yangu yataharibika. Lakini kubali Yesu ni mfalme wa falme. Yesu atakutunza, Yesu atakulisha, Yesu atakuvika, Yesu atakuvalisha, Yesu atasomesha watoto wako. Yeye sio maskini. Atakufungulia njia asipokuwa na njia, atakufungulia mlango asipokuwa na mlango. Wewe unaopasa amini, kumwamini na kumkabidhi maisha yako yote. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake watu wamependa giza kuliko mwanga, maana matendo yao ni maovu. Umependa nini siku ya leo? Ninaenda kumaliza. Umependa nini? Ukisema umependa mwanga, ni lazima matendo yako awe yenye mwanga ya kumpendeza Mungu. Mungu ni mwanga, nawe matendo yake ikiwa mwanga, na utakuwa umependa mwanga. Haleluya! Lakini matendo yako angali ni yenye wivu, ungali mwenye hausamehe, ungali na kiburi, ungali na jaruzi, ungali mwizi, ungali msharati, mzinzi, ungali unaitwa kahaba, mshirikina, ungali unakula rushwa, ungali unanyanyaswa na haki na vunjwa ya watoto wanyonge, wangali wanadhulumiwa kwa sababu ya fedha. Fedha itaupeleka wapi? Fedha itaupeleka wapi? Itakusaidia wapi? Motoni itakuokoa, motoni itaukomboa, itakutoa motoni. Tumusifu Yesu Kristo. Kubali kupenda mwanga, kubali kubadilisha matendo yako ili jina lako lifutwe katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti. Kuna ambao wanatembea, lakini wakiwa walishakuwa mauti. Kwa sababu gani nasema walishakuwa mauti? Kwa sababu maana matendo yao ni maovu. Tukubali kubadilika, tukubali kumkimbilia Kristo, tumkubali Kristo na tufanye viumbe vipya. Naamini neno la Mungu likusaidie siku ya leo. Lengo la Mungu, alimtuma mwanake ili mimi na wewe tukombolewe, tupate uhai wa milele.
Tutoe katika utumwa, lakini tuingie katika safari ya uhai. Maana yake tuanze safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tuige Kristo ambaye ndiyo nuru na tumufuate. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Na ninaenda kuomba. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwaminifu, mwalimu wa ukweli, naomba endelea kufundisha mtoto wako wa kiume na kike aelewe lengo la mwana wa Mungu Yesu Kristo iliyomleta hapa duniani, ili tuweze tusimwaibishe aliyetukomboa. Tukubali mwanga, yeye aliye mwanga, na tukubali tufundishe matakwa yake kutenda mema, na tukubali kuongozwa naye. Asante Roho Mtakatifu, nami nitaenda kufundisha watoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Wewe ambaye umeguswa na neno la leo, basi mwambie Yesu niguse. Mwambie Yesu niguse, nimekubali kubadilika. Nimekubali kubadilika. Mwambie niguse tena. Niguse tena. Mwambie, mwambie, na atakugusa tena. Atakufanya kiumbe kipya tena. Ukikubali, yuko tayari kukufanya kiumbe kipya. Leo unakubali. Unakubali mtoto wa Mungu. Unakubali. Unakubali kumwambia niguse. Unakubali kumwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali. Mwambie niguse tena, niguse. Na yuko tayari kukugusa. Walio wagonjwa, weka mkono pale unapoumia. Kwa ishara ya imani, muweke mkono tena yule aliyo mgonjwa, yule aliyo mgonjwa. Basi kwa ishara ya imani tunaenda kuomba. Jiwekee mkono pale unapoumia, kwenye kivimbe, mahali popote, umwambie Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi. Basi tumeelewa kama lengo la mwanako ni kutukomboa. Amekuja utuunganishe na wewe ili tuweze kupokea uhai wa milele. Basi ninamleta mtoto wako ambaye amesikia ujumbe huu. Alikuwa anaishi katika hali ya uzinzi, alikuwa anaishi katika hali ya usharati, hali ya ushirikina, hali ya choyo, hali ya wivu, hali ya manunguniko, hali ya majivuno, hali ya jaruzi. Amekataa kusamehe. Alikuwa amekataa kusamehe na kusema sitamsamehe hadi nifie kuzimu. Kuna mtu ambaye amekataa kumsamehe, lakini amesikia ujumbe huu, maana sio kubali Kristo ambaye ndio nuru, ambaye alikuwa amekubali giza, lakini leo anaokubali kupokea jina lako, kukubali kuingia katika mwanga. Bwana ukamwezeshe, ukamguse tena. Ulisema Bwana, ulikuja sio kwa ajili ya hukumu, lakini ili tupate uhai wa milele. Na ndio maana yule anayokubali siku ya leo, anayokubali ubadilishe maisha yake, anayokubali kuachana na wizi, kuachana na uchawi, kuachana na kula rushwa, kuachana na uongo, kuachana na uuaji, ana aramasakarita karamasaka roko papa taramakata, uweze kuongoa ule moyo wake Bwana, moyo uliokuwa kama jiwe, moyo ambaye ulikuwa kama jiwe, Bwana ukaubadilishe, ukaubadilishe. Ulisema, uliahidi, nitawapa moyo mpya. Uende kumpa moyo mpya ambaye amekubali, amechukia uovu, amekubali kuchukia ukahaba, amekubali hata msaliti tena mume wake, hata msaliti tena mke wake, amekubali kubadilika ili ndoa yake kuwe na amani, ili ndoa yake kuwe mfano. Bwana usinyamanze kimya, Bwana usinyamanze kimya, uweze kumpa moyo mpya. Amekubali kuachana na wizi, amekubali kuachana na kujiuza, amekubali kuachana na ushirikina, Kuachana na usharati, kuachana na kiburi, amekubali kusamehe. Bwana, ondoa moyo. Ulisema nitaondoa moyo ambaye ulikuwa kama jiwe kwa sababu ya uovu, utaondoa. Basi ukaondoe ndani ya mtoto wako wa kiume na kike. Ritaramasaka roko ramasika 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 ukaramasaka rimasako romo masika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mumea ambao umeingia ndani yako, mumea wa uovu wa kuishi maisha ya dhambi kila mara, maisha ya urevi, maisha ya urevi, ya kuvuta bangi, katika siku ya leo tunaongoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ndiye utengeneza. Yesu anatengeneza mioyo. Yesu anatengeneza mioyo ya watoto wake. Yesu anapita, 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 anatengeneza moyo, anatengeneza mioyo katika muda na saa hii. Bwana, achilia moyo wa utii, moyo wa kutenda mema, moyo wa kuogopa dhambi, moyo wa hofu wa kuogopa dhambi katika mtoto, ndani ya mtoto wako. Panda moyo mpya, panda moyo mpya. Yesu, panda moyo mpya. Mamasika, rimasika, ramasika, pokea kwa jina la Yesu moyo wa utii, moyo wa upendo, iko upendo wa Yesu, iko upendo wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wa upendo, moyo wa kutii, moyo wa kuogopa dhambi, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea baba, pokea binti, pokea mama, pokea kijana, pokea moyo mpya, moyo unaogopa dhambi, moyo wa kumpendeza Mungu, moyo wa kutenda mema, moyo wa kuwajali wayatima, moyo wa kuwajali wayatima, wa kuwajali wajane, wanyonge, maskini, wa kusimamia haki, ya kusimamia ukweli, ya kutenda mema, ya kuogopa dhambi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ramasika, ramasika, ramasika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Moyo wa kumpenda Yesu, moyo wa kupenda Yesu, moyo wa kupenda Sara, moyo wa kuomba, moyo wa kuomba, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao kunagusa, kwa wale unawaweka salama, kwa wale unawabadilisha, wanaenda kubadilika, wanaenda kupokea, wanaenda kuwa watoto wako, wanaenda kushuhudia. Asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu. Basi nakuomba na muda na saa hii, waliopona, ulisema akipona moyo watapona na mwili. Basi na walete walio wagonjwa, ambaye ameinua mikono yao, ambao wanateswa na magonjwa, magonjwa tofauti, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, ya upungufu wa damu au ya kutoka damu ndani ya kizazi. Wengi vivimbe, vivimbe ndani ya tumbo, vivimbe katika sehemu ndani ya kizazi, vivimbe ndani ya miguu yao, mikono yao, mikono ambayo imevunjika. Bwana ukaunganishe, Bwana achilia uponyaji. Angalia amegusa, amemwekea mkono aliyo hospitalini, hata magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, Bwana vidonda vikakauke, vidonda vya kansa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachilia uponyaji. Ninaachia uponyaji juu yako mama, ninaachia uponyaji juu yako baba, ninaachia uponyaji juu yako binti, kijana, juu ya huyu ambaye umewekea mkono, ambaye alikuwa katika koma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu achilia uponyaji, Yesu endelea kuponya, Yesu endelea kugusa tumbo zao, gusa wajazito, gusa walio wanaitwa watasa, gusa Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, ulipita ukatenda mema, leo ukatende neema ndani ya nyumba ya baba huyo, ndani ya nyumba ya baba huyo, ya binti huyo, ya mama huyo, ya kijana huyo. Asante Bwana Yesu, endelea kuponya. Damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inadondoka, damu yenye nguvu, damu yenye uponyaji inaenda kudondoka. Ninaachilia damu ya Yesu, Damu ya Yesu dondoke mara ambapo umeweka mkono. Damu ya Yesu kateketeze magonjwa gatoweke, kansa ikatoweke, sika paramasika, sika paramasika, sika paramasika, vivimbe ikatoweke, vivimbe ikatoweke, damu ikakauke, ambayo kinatoka, ambayo ilikuwa naharisha, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Aliyokuwa natapika, nafuta kwa damu ya Yesu. Yaliyokuwa ndani ya tumbo lako yote natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unayatapika kwa jina la Yesu. Kila mmea ambao hujapandwa na Baba unaongolewa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, risika, risika, pokea kwa jina la Yesu. Pokea baba, pokea mama, pokea binti, mtoto, pokea jana, tata sakoromokosaka rimasaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewatembelea, kwa wale ambao umewagusa. Unastahili kuabudiwa na kuhimidiwa. Shukrani zote zikurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda muda na saa hii, katika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina lako Baba uhimidiwe na uinuliwe milele na milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri, nikutakie weekend njema, wewe pamoja na familia yako. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, ila endelea kusimama imara, endelea kuomba bila kuogopa. Mungu ni yule yule alivyokuwa jana, hata leo, hata milele. Lakini endelea kufikiria mimi na wewe juu ya mwisho wangu. Hatutatenda dhambi, hautatenda dhambi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda, ubarikiwe na familia yako. Amina, amina, amina. Kwa heri mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema. Amen.